Kwa kipekee ni washukuru wote ambao mmefika usiku wa leo. Familia nzima ambayo inahakikisha wako bega kwa bega na mimi, na nakumbuka siku chache zilizopita wakati tuko tunasherehekea harusi ya dada yetu Diva, alisema bwana, fanya juu chini, lazima uone wewe moyo wako uweke mahala. Siwezi kumfungua sasa hivi Zebra, sijali, najua macho ya watu hapo mengi. Lakini dada yangu Diva akanambia kwamba mimi nishaondoka katika hilo kundi, lakini nakutegemea na wewe muda si mrefu utulize moyo wako sehemu. Lakini haikuwa kauli yake tu peke yake, familia, ndugu, Esma tumesumbuana sana, RJ anaambia unasubiria nini? Lazima ifike mahala moyo wako uwe na sehemu ambayo unapata faraja, uwe na sehemu ambayo unaridhika, unaridhishwa, sehemu ambayo uko na mtu ambaye anakuelewa, sehemu ambayo unampumzisha, unampunguza kidogo baba leo upata kuongea sana kiasi kwa anakutetea tu kisa hayo mambo. Nikamwambia ndugu yangu Baba Levo na management yangu, familia kwa ujumla, kwamba inataka muda uchunguze, utazame, uone kwa umakini ni nani haswa anafaa, kwa sababu kuweka sehemu yako moyo si kitu kirahisi, kitu kizito sana, kinataka uamini, kikupe faraja kweli kweli, na sio faraja za taratibu, za kasi haswa, kasi kweli kweli, unasema kabisa kama hapa mimi napewa faraja. Lakini kabla sijafika mbali, ningesema kabla ya kumzungumza, kumsema, kumtaja, ningeomba sana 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 familia yangu mpya ya upande mwingine nikaribishe. Ndugu MMC mtanisaidia kuletea familia yangu mpya ili kwa pamoja tutambulishe kwa pamoja. Yes, tafadhali. Okay.
Asante sana.
Okay. Familia mpya ya Diamond Platnumz ambayo anaomba ijumuike nao ni Miss Beatrice.
No.
Karibu sana kwenye stage.
Yes, Miss Beatrice tafadhali nakuomba sana. Yes, Miss Beatrice samahani nakuomba sana, familia yangu mpya. Na sofa, kabla mambo yote najiona kabisa mnanifanya nijisikie ni nyumbani kwetu.
Sehemu nyingine ya familia ya Diamond ni Mr.
Now,
Dinesh. Welcome on the stage, Mr.
Mr.
Dinesh.
Dinesh, karibu sana. Sasa nadhani watu hapo wanasema atakuwa upande kutoka kwa Beatrice, upande kwa Dinesh, wanachanganyikiwa. Kama waongoza shughuli hii, kama mtaniruhusu, maana nina shauku kubwa ya kutamka na kutaja, kama mtaniruhusu basi taomba utaratibu ufate, labda mmeandaa namna gani ambayo mimi nimtambulishe kwenye hadhara. Naam.
Hii kitendea kazi tumeambiwa wewe unatakiwa ukishike hii.
Ndio. Ndio.
Shika hii.
Sawa.
Shika hiyo.
Mabibi na mabwana, kama itawapendeza, taomba sana niwapeleke rasmi moja kwa moja nikawatambulishe sehemu ambayo moyo wangu nimeweka, sehemu ambayo napata faraja, napata raha, napewa ninachokitaka, burudani na lala usingizi mzuri. Mabibi na mabwana, karibuni sana. Nitazameni. So karibuni mnitazameni na nitatambulisha sasa.
Haya.
Tunahesabu au moja kwa moja tuenzetu?
Watu hesabu,
Ehe.
macho kwa stage. Ehe. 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 Hayawi, hayawi. Makofi mengi sana mabibi na mabwana. Makofi mengi sana mabibi na mabwana.
Makofi. A round of applause, ladies and gentlemen.
Makofi mengi sana mabibi na mabwana. Makofi mengi sana mabibi na mabwana. Huyu ndio kipenda Zuena. Huyu ndiye kipenda Zuena tuliyekuwa tunamsubiri.
Huu ndio mkwamo wa Diamond Platnumz.
Huu ndio mkwamo wa Diamond Platnumz.
Huku ndipo alipo nasa. Huku ndipo alipo nasa.
Nyumba mpya hii.
Hii ndiyo nyumba mpya. Hii ndiyo nyumba mpya. Na hiki ndiyo kipenzi tunachokiona. Kwa wale ambao mpo hapa mnaweza kuangalia pembeni, lakini kwenye stage hapa huyu ndio kipenzi chake thabiti thabiti kabisa, ambaye leo hii
Tanzania ilisubiri kwa hamu sana Zembwela.
anamtangaza. Naam.
Amemtangaza rasmi.
Naam.
Jamani, makofi na vigelegele kwake pia jamani, Aliyepata wake lazima ashangiliwe. Safi.
Asante. Mpe kipaza bwana. Amuongelee habibi.
Mabibi na mabwana, anaambiwa mwenye macho aambiwi ona, mwenye masikio aambiwi sikia. Lakini siku ya leo niliwaita hapa kwa pamoja kujumuika nami kuwatambulisha sehemu ambapo moyo wangu nimeweka, roho yangu nimeiweka, usingizi wangu upo Airtel.
Makofi mengi sana
Na sio tu Airtel, ni Airtel Super 4G.
kwa kasi zaidi.
Nitawaambia kwa sababu gani. Tunaishi katika maisha ya dunia ya kidijitali, kweli sio kweli? Maisha sasa hivi mawasiliano ni kila kitu. Tuna wazazi, tuna watoto, tuna ndugu, tuna marafiki, hata wengine pia mko na mapenzi, si ndio? Sasa pasipo mawasiliano hivyo vitu haviwezi kuimarika. Na mimi sikutaka tu mawasiliano, nilitaka mawasiliano sahihi. Mawasiliano yanaweza kunipa kwa kasi, kwa speed. Yaani sikutaka sasa nikikaa chumbani mimi na Mahabuba naangalia TV eti Netflix ile inakwama kwama. Sikutaka hicho kitu. Nikaamua nichague Airtel. Sikutaka eti nimetoa video mpya na preview tena eti YouTube mambo yanagoma goma, hata views unasikia mara unashanganyikiwa watu wamekuibia, kumbe hujaibiwa, ni mtandao tu unaotumia. Nikaamua nichague Airtel. Sikutaka mimi nasafiri sana. Sikutaka mawasiliano kwangu na familia yangu iwe tabu. Sikutaka kutumia na nyimbo mimi na producer wangu labda na rekodi, natumia saxophone, natumia nini iwe shida. Nikataka nipate mtandao uliokuwa sahihi. Nikachunguza, nikaenda, nikatazama, nikatafakari, nikaona kabisa kama moyo wangu mimi nasibu mitandao mingine ya nini mimi? Ya nini? Nikasema baki zangu Airtel. So mabibi na mabwana, huyo ndo nilomchagua, ndo furaha yangu, ndo usingizi wangu, ndo anaelewa, anajua, ananipa ninachokitaka. Bibi na bwana, karibuni sana.
Karibu.
Mabibi na mabwana, naomba nimlete kwenu swaiba wangu, mshenga wangu, best man wangu, ambaye niko naye moja kwa moja katika huyu mtu ambaye tunampenda na kuzama katika mahaba, Airtel. Ladies and gentlemen, give it up to
Makofi mengi sana kwa Mshenga, kwa Besiman.
Best man.
Makofi mengi sana.
Makofi mengi kwa best man.
Simtaja.
Tumtaje, utamuona hapa hapa.
Hatumtaji mpaka tumuone hapa.
Besiman, makofi mengi kwake. Besiman ni huyu hapa. Bonge la baba tolu kabisa. Lidubwana.
Jitu la miraba minne.
Libwana moja kubwa kabisa. Jitu la miraba minne.
Naam.
Wozo Besiman.
Makofi kwa best man.
Makofi mengi sana kwa Besiman. Karibu sana baba Besiman.
Se, jambo ni zito hili.
Ndio.
Haina haja kusimama pale hapa hapa. Mimi si ndo nakusimamia kwa nyuma. Wanasema kama shuzi imepata mjambaji na anasema mbuzi kafia kwa muuza supu. Na kuamkia, yani usiku wa leo kuamkia kesho, kuna watu watapigwa na kitu kizito chenye ncha kali. Na kwa sababu niko hapa hamna kitakachoharibika. Binafsi sina haja kujitambulisha, shughuli zangu zinajulikana. Nimekuelewa. Tulia kwanza, usiwe na wasiwasi. Niko hapa. Kama alivyomtambulisha hapa bwana harusi kwamba kuniita mimi kama best man, Kama mtaona mimi sifai, basi nyinyi mnafaa. Maana mtu akishaamua bwana, mimi nimeamua kuwa na mtu fulani ndio ananifaa katika jambo langu, basi hamna kitakachoharibika. Na mimi na bwana harusi kiufupi ni watu wazito, mnatujua. Na kila mtu kwenye sekta yake anajulikana uzito wake. Na tuko hapa kwa ajili ya ili lililotuleta hapa. Na mimi kama best man niseme kwamba huyu bwana alipozama na mimi kuna sehemu pia nimezama, lakini sio mbali sana, ni humo humo. Lazima uzame sehemu ambayo ina speed ya 4G.
Super kabisa,
Super.
Super 4G.
super 4G.
Alafu inapatikana kila sehemu. Ogopa hiyo. Ogopa. Hiyo hatari baba. Fela. Hatari mjomba. Hiyo unatulia hapo pembeni unagusa tu futari, viazi, sausage, yani hatari tu. Lakini pia kumbuka haina kusuasua. Ndio maana nasema kama kitu hakina kusuasua manake kuna sehemu zinasuasua. Ubabaishaji mwingi. Unapigwa kidogo usiku unaibiwa visenti vyako kwa asubuhi unasema hey, mbona hamna kitu? Kuna watu wezi mjomba, lakini hapa unaambia kuna kusuasua, speed ile ile ya 4G, hatari tupu. Kiufupi, na mimi nimehamia Airtel.
Makofi kwa Mshenga best man huyu bwana, mtu mzito.
Ndio.
Hapo nilikuwa sijamuona. Kumbe Zembwela. Mzee mwenzangu sio kwa hebu nikuhagi kwanza.
Na bwana. Habari.
Na kushawishi uhamie.
Tumehamia.
Kwa sababu mimi si unajua nilipokuwa niko huku rasmi.
Ndio.
Ijulikane hivyo. Kwa hiyo maana yake na maana leo nitasimikwa rasmi nikiwa na bwana harusi.
Sawa. Leo. Sawa.
Ila bwana harusi kama ni sound kweli ataoa leo.
Iko hivi. Huyu bwana kwa namna ambavyo wiki nzima hii ametusumbua. Kaoa. Kaoa Joti, mashaka ondoa, na mimi sio nikaribishe. Mimi niwakaribishe ninyi. Mimi kitambo nishachukua mzigo nikaweka gambani, nikashusha kwenye paja na dribble.
Na kwenye kuoa manake wanasema ukioa umeoa. Manake wewe ni mwepesi sana kukaa mbali na nguo.
Sana. Nakuelewa. Nakuelewa. Na mimi na kama miezi miwili tumekutana pamoja.
Ndio.
Sikuwa najua kama una afya nzuri kiasi hiki.
Lakini nataka nikuonge.
Huku ulipohamia.
Hapa pazito.
Ndio maana nakwambia nilikuwa sijui kama una afya nzuri kiasi hiki.
Yaani kwa speed ya 4G. Yaani kidogo tabia muda maongezi huo. SMS hizo. Alafu hakuna kusuasua muda wote kuhitaji. Tupo.
Kasi zaidi.
Hatari.
Una download fast, una upload fast.
Hatari. Hatari baba.
Bado wewe na best man wako naomba mkakae.